Mungu mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na sisi tukaze mikono yako, tunakushukuru kwa neema na rehema, kwa jinsi ambavyo umetufanya kwa ajabu sana. Mfalme Daudi anasema umetuumba kwa ajabu sana. Jina lako libarikiwe Yesu. Ni siku nyingine nzuri ambayo umetuandalia chakula kutoka mbinguni. Baba zetu walikula mana wakafa, lakini hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, ya kwamba mtu akile asife. Sogea basi kati yetu, Roho Mtakatifu, wakati huu usituache kwa jeshi la malaika, uhudumie madhabahu hii leo, mimi nikiwa kama chombo tu kufanya kazi hii. Karibu Tatu Mtakatifu, karibu malaika kutoka mbinguni sasa, kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Asante sana. Bila kupoteza wakati, ujumbe wetu siku hii ya leo, kuporomoka kwa ukuta wa Yeriko uliojengwa mioyoni mwetu. Kuporomoka kwa ukuta wa Yeriko uliojengwa mioyoni mwetu. Kuna ukuta ndani ya mioyo yetu ambao imempendeza Mungu siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, kuporomosha ukuta huo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inazungumza katika Yeremia mlango ule wa kwanza, utaona mstari wa 10. Biblia inasema hivi, Mungu anamtaarifu Yeremia, anamwambia Yeremia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haleluya, haleluya, haleluya! Wapendwa, kuna watumishi wa Mungu ambao wameweka maalum kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuteketeza kabisa, lakini pia kwa ajili ya kujenga na kupanda upya. Kuna kuta ambazo zimejengwa ndani ya mioyo yetu kama mkuta ule wa Yeriko. Kuanzia siku ya leo, unapolisikiliza neno la Mungu, ukuta huo unakwenda kuanguka katika jina la Yesu. Ukuta huo unakwenda kubomoka kwa jina la Yesu. Kuporomoka kwa ukuta wa Yeriko uliyejengwa mioyoni mwetu. Biblia inasema katika Yoshua, Biblia inasema katika Yoshua mlango ule wa 6, neno la Mungu linazungumza kwa habari hizi tunazoziangalia hapa, habari za ukuta huu ambao ulikuwa Yeriko. Angalia katika Joshua mlango ule wa 6, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu 19 mpaka 20. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Hakuna aliyeingia wala hakuna aliyetoka. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, naongezea wote. Mungu anamwambia Joshua, tazama, nimewatia mkononi mwako wote, mfalme na wakuu wote katika eneo hili, wote nimewapa mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukuta ni kitu gani? Ukuta ni kizuizi ambacho kinazuia kuvuka upande mwingine wa pili. Ukuta ni kizuizi cha kutuzuia kuona upande wa pili.
Ukuta ni kitu ambacho kinatuzuia kuona mambo fulani, kupata mambo fulani. Ukuta ni kitu ambacho kinatuzuia kupokea au kufanikiwa au kuingia au kuona. Huo unaitwa ni ukuta. Sasa hapa twende polepole tuangalie, tunauangalia ukuta wa Yeriko. Rafiki zangu wapendwa, nataka nikwambie, Biblia unapoiona Agano la Kale na Agano Jipya ni mafumbo yamefungwa, ni mafumbo yameandikwa kwa mifano, ili watu ambao hawajamuona Yesu au hawajamuona Mungu wakiambiwa kwa mifano wapate kuamini vizuri. Kwa hiyo unaposoma kuporomoka kwa ukuta wa Yeriko, huu ni mfano. Ukuta wa Yeriko kweli uliporomoka, lakini kwetu sisi leo, mbona maandiko haya yameachwa mpaka leo? Hayajaachwa kwa hasara, yameachwa. Maandiko haya yana faida, yana faida. Kuna kuta ambazo Ibilisi amezijenga ndani ya mioyo yetu, zinafananishwa na kuta za Yeriko. Mungu anataka kuzivunja kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kuta ambazo Ibilisi amezijenga mfano wa wale jamaa ambao waliujenga mji wa Yeriko, waliuzungushia mji wa Yeriko ukuta, ili Wayahudi, ili Waisraeli wana wa Mungu wasiweze kuingia ndani ya mji ule wa Yeriko. Oh, ulivunjwa kwa jina la Yesu. Twende polepole kwanza, kama nilivyokuambia, hii ni mifano, haya ni mafumbo. Ngoja nikufumbulie mafumbo haya ili uweze kupata faida, ili uweze kupata faida na uweze wewe nawe kutoka katika kuta ambazo Ibilisi ametuzungushia katika maisha yetu. Tuko tayari kuta hizo zibomoke leo kwa jina la Yesu. Twende polepole. Yeriko ni kitu gani? Hebu tuangalie Yeriko ni nini. Yeriko, wapendwa, ni mji ambao uko kule Jerusalem, ni mji ambao uko katika bonde la mto Jordan. Sasa ni eneo ambalo ni zuri sana. Yeriko ni eneo, ni mji mzuri sana. Hebu angalia sifa za Yeriko, alafu ujiangalie na wewe zamani ulivyokuwa, alafu jipime, alafu angalie. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia haya ni mafumbo tu, mimi nakufungulia mafumbo. Sifa ya kwanza ya Yeriko ni hii ya kwanza, wapendwa, ni mji ambao ulikuwa na sifa nzuri, ni mji ambao ulikuwa na miti ya mitende, miti ya mitende mizuri. Mnazifahamu tende, huwa zinauzwa kila mahali mjini. Wakati wenzetu hawa wamefunga, huwa tende nyingi zinatoka mashariki zinaletwa katika nchi yetu, watu wanaziuza. Sasa tende ni matunda mazuri ambayo ni matamu sana, yana sukari nyingi. Sasa hapa Yeriko, sifa kubwa moja, kulikuwa na matunda mazuri, kulikuwa na matunda ya miti mazuri, ikiwemo matunda ya miti ya mitende. Kulikuwa na miti mingine mizuri imeota katika mji huu wa Yeriko. Hizo ndio sifa za Yeriko. Lakini sio hiyo tu, kulikuwa na chemichemi ya maji matamu. Utaniuliza swali, kwani mchungaji, kuna maji matamu na mengine sio matamu? Ndio, nenda kachukue maji ya Kilimanjaro, nenda kachukue maji ya Uhai, nenda kachukue maji ya Masafi, nenda kachukue maji ya Hiri. We kunywa utofautishe, yako mengine ni matamu, mengine sio matamu. Ila hapa sitangazi biashara ya maji. Nataka nikwambie, katika mji wa Yeriko huu ninaofundisha hapa, kulikuwa na chemichemi ya maji matamu. Oh, yalikuwepo maji matamu sana, na yale maji sasa kutoka kwenye ile chemichemi yalikuwa sasa yanapeleka maji yake kwenye hiyo miti ya mtende na miti mizuri mingine, miti safi mingine. Oh, watu walikuwa na enjoy wakila matunda hayo katika mji wa Yeriko, mji mzuri, wakinywa maji matamu, wakinywa wakila na hayo matunda. Sifa ya kwanza, sema sifa ya kwanza ya mji wa Yeriko. Sifa ya pili ya mji wa Yeriko, ndipo palipojengwa chuo cha manabii. Zile zamani wakati wa Biblia, sidhani kama kulikuwa na maeneo mengine ambako kulikuwa na chuo cha Biblia, lakini hapa sasa Yeriko Ndipo palipojengwa chuo cha manabii, palijengwa chuo cha watumishi wa Mungu. Sikiliza wapendwa, manake Mungu alikuwa anaongea, anafundisha watu wake, anaandaa watu wake wa kwenda kuwafundisha watu wengine duniani kupitia mji wa Yeriko. Ulikuwa ni mji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko. Unaona, wana wa manabii manake walikuwa chuo cha unabii. Bwana apewe sifa. Na hawa wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Kulikuwa na chuo. Angalia sifa za mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko kulikuwa na chuo cha manabii, manabii wa Bwana. Sisemi manabii wa siku hizi hawa wa mafuta na maji. Nasema kulikuwa na chuo cha manabii wa kweli waliokuwa wameishika Torati kikamilifu, walikuwa wanawiva, wanafundishwa Torati miaka 25, wanaishika sheria, wanaishika Torati miaka 25. Ndugu zangu, hapa Yeriko ndiyo sifa ya pili, sifa ya kujengwa chuo cha manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tatu, au ni mji wa ajabu sana Yeriko. Ni mji mzuri sana Yeriko ilikuwa wakati ule. Yeriko ndipo miujiza mikubwa ilifanyika. Unakumbuka katika Biblia zetu tunasikia kwamba Elisha wakati fulani aliambiwa na hao wanafunzi wa chuo cha manabii, wakamwambia, Bwana, twende tukakate miti, maana nyumba tunayokaa imekuwa ni mdogo. Sasa Elisha akaenda nao, wakaenda wakakata miti. Haya tunayapata katika Wafalme wa Pili mlango ule wa 6, Wafalme wa Pili mlango wa 6, tuangalie mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Jordani wakakata miti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Haleluya! Unaona mji wa Yeriko ulivyokuwa na neema, miujiza ilikuwa inamwagika Yeriko, yani ilikuwa wazi wazi. Mtu wa Mungu akasema kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Mtumishi wa Mungu Elisha akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Haleluya! Akasema kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Haleluya! Yalifanyika wapi hayo? Nauliza tena, yalifanyika wapi hayo? Ni mji wa ajabu sana, ni mji ambao yani miujiza ilikuwa bwerere, miujiza ilikuwa inafanyika ajabu mahali pale. Haleluya, haleluya! Sema Yeriko. Sio hilo tu, muujiza wa nne, unakumbuka wenyeji wa mji wakasema hivi, oh, mahali tukaapo ni pazuri sana, lakini maji yake yanazaa mapooza. Mnakumbuka? Maji yake yanazaa mapooza. Yaani kulikuwa na chemichemi nyingineyo mbali na ile niliyokuambia katika mji wa Yeriko, ambayo hiyo chemichemi ilikuwa yenyewe ikitoa maji yake, yale maji yanakuwa sumu, yanakuwa sumu. Kwa hiyo ukiotesha mahindi, ukiotesha vyakula, havitoki vyakula vilivyo hai, vinakuwa vyakula vilivyokufa. Unaweza kuona kuna mahindi, ukienda shambani unakuta kuna hindi limeota zuri kabisa, lakini ukipasua lile hindi, kumbe ndani kunatoka pumba kama majivu meusi. Hicho ndio kinaitwa kufa. Sasa watumishi wa Mungu, hii ndiyo Yeriko ambapo mtumishi wa Mungu Elisha alifanya muujiza mahali ambapo maji yanatoa ufu, yanatoa vitu vilivyokufa. Angalia Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, Yeriko hiyo, sema Yeriko hiyo. Angalia miujiza inavyomwagika Yeriko. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Yeriko nimekwambia, kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Haleluya! Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Biblia inaniambia kwamba ikawa hivyo milele mpaka leo. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huo ndio mji wa Yeriko. Bado ninaendelea. Huo ndio uzuri wa Yeriko. Ulikuwa ni mji ambao mzuri sana na miujiza mingi ilikuwa inatendeka hapo. Bado na kuongezea miujiza mingine, muujiza wa tano, ili ujue uzuri wa Yeriko, ya kwamba hata Mungu aliupenda. Haleluya! Hata Mungu alikuwa anatembelea. Haleluya! Hata Mungu alipenda kukaa hapo. Haleluya! Hata Mungu alipenda kufanya kitu hapo. Haleluya! Hata Mungu alipenda aone kitu kinaendelea Yeriko. Alipenda hata kuyaona maji yaliyokuwa yamekufa yanaleta kitu kilicho hai. Wapi kanisa? Wapi kanisa? Yeriko. Haya ya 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 ya. Hiyo ni wakati wa Agano la Kale sasa. Yesu alipofanya muujiza wa fasafasa, yaani mapema Yesu anaanza kazi zake, aliwaponya vipofu wawili dabo dabo. Haleluya! Walimjia vipofu wawili akawauliza mnataka nini? Angalia, ilikuwa ni Yeriko. Angalia Mathayo mlango wa 20 mstari wa 29 mpaka 34. Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, wapi kanisa? Naongea na watu wanaonielewa, wapi kanisa? Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, Yeriko. Walimjua Yesu. Haleluya! Yeriko walifahamu Yesu anapita pitaga hapo. Haleluya! Tangu Agano la Kale Yesu alikuwa anapita pale, japo alikuwa hajatokeza duniani. Sasa amekuja duniani, Yesu anapita pita tena hapo hapo. Walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawapigia wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu tupate tufumbuliwe. Yesu akawahurumia. Huruma za Mungu zilikuwa Yeriko. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Piga makofi kwa Yesu. Hiyo ndiyo Yeriko. Piga makofi na gilegele, hiyo ndiyo Yeriko. Bado miujiza inaendelea Yeriko. Ulikuwa ni mji ambao unatembelewa na Mungu tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bartimayo mwana wa Timayo yule kipofu, alikuwa Yeriko. Bartimayo mwana wa Timayo yule kipofu alikuwa Yeriko, naye alisikia Yesu anapita. Aliposikia Yesu anapita, Bartimayo kama wale vipofu wawili, na yeye Bartimayo alipiga kelele, naye Bartimayo akapiga kelele vivyo hivyo. Nimekwambia ni mji ambao Mungu aliupenda tangu zamani. Mji wa Yeriko ni mji ambao Mungu alikuwa anautembelea kupitia watumishi wake, na hata Yesu alipokuja Yesu alikuwa anautembelea mji wa Yeriko. Kwa nini? Nitakwambia mambo mengi yaliyoko ndani ya mji wa Yeriko. Nimekwisha kwambia kulikuwa na maji mazuri matamu kuyanywa. Nimekwisha kwambia Yeriko kulikuwa na matunda mazuri na miti mizuri ya kivuli. Watu walikuwa wanapumzika, wanaenjoy, wanakula, wanakunywa Yeriko. Wewe ndio maana Mungu alikuwa anapenda kutembelea Yeriko. Ndio maana Mungu alikuwa anapenda akae Yeriko. Ndio maana hata Yesu naye alipokuja aliteremka kwenda Yeriko. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Angalia Bartimayo mwana wa Timayo. Angalia Marko mlango wa 10:46 mpaka 52. Liko jambo Mungu anataka kufanya mchana wa leo kwako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakafika Yeriko. Hebu tuseme wote, wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama. Wapi? Yeriko. Akasema mwiteni. Wapi? Yeriko. Akamwita yule kipofu aliyekuwa Yeriko, akamwambia jipe moyo, inuka, yeye anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu aliyekuwa Yeriko akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako na imani yako imekuponya. Ona kwa jina la Yesu. Yeriko, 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 haleluya! Yeriko, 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 haleluya! Ni mji wa Bwana, ni mji mzuri, ni mji uliojaa vitu vizuri. Mimi ningeongezea na maziwa yalikuwepo, maana pakiwa na maji hata ng'ombe wanakuwepo na mbuzi wanakuwepo na kondoo wanakuwepo na nguruwe wanakuwepo. Ulikuwa ni mji wenye neema. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sio hilo tu, ndugu zangu wapendwa, tunamkumbuka yule mtoza ushuru anaitwa nani kanisa? Yule mtoza ushuru anaitwa nani kanisa? Zakayo. Aliposikia habari za Yesu wa Nazareti, Biblia inasema katika Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mtumishi wa Mungu Zakayo mtoza ushuru alikuwa anafanya kazi revenue. Huyu mtumishi wa Mungu Zakayo alikuwa ni mfupi sana wa kimo. Oh, alikuwa mfupi wa kimo Zakayo. Aliposikia kwamba Yesu anatembelea Yeriko, mji wenye baraka, aliposikia Zakayo ya kwamba Mungu ameipenda Yeriko, anakuja kutembelea Yeriko, hakuangalia utajiri wake. Ngoja nikwambie, Zakayo alikuwa na pesa nyingi, maana Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Alikuwa na hela nyingi kivipi? Kwa sababu alikuwa anamwendea watu wenye madeni. Wale watu wenye madeni walipomwendea Zakayo, aliwaambia, sasa ngoja nikwambie, unatakiwa kulipa shilingi 200,000. Sasa nataka nikupunguzie ili usilipe 200,000, lipa 150,000. Halafu yeye anapeleka serikalini 100,000. Anasema yule mtu nimempunguzia mzigo, amelipa 100,000, hii hapa 50 ilikuwa ya Zakayo. Alikuwa ni mtu tajiri sana, alikuwa na hela nyingi sana. Wapi alikutwa Zakayo? Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia ya kwamba Yesu anapita Yeriko, Zakayo alipanda juu ya mkuyu, alienda juu ya mkuyu Zakayo. Kitu gani anatafuta? Alijua ya kwamba, alisikia ya kwamba yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeshuka kutoka mbinguni, aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuiokoa dunia, aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye dhambi, aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuvunja madhabahu, kwa ajili ya kuvunja kuta zilizowazunguka wanadamu. Oh, Zakayo akajua, no way, siwezi kumwona huyu Yesu jinsi nilivyo, ngoja nipande juu ya mkuyu. Akapanda juu ya mkuyu. Alipopanda juu ya mkuyu, ngoja nikwambie, Yesu akasogea mahali pale, maana na kusanyiko la watu wengi. Watu wengi walimpenda Yesu, si kama tulivyo leo wa Tanzania, si kama tulivyo leo wanadamu. Watu wengi hatumpendi Yesu, tunayapenda mashetani, tunayapenda majini. Lakini Yeriko, watu wa Yeriko walimpenda Mungu, walizipenda nguvu za Mungu na Mungu alijitokeza kwao. Ngoja nikwambie, ukimpenda Mungu, Mungu anajitokeza kwako. Ukimfurahia Mungu, Mungu anajitokeza kwako. Ngoja nikwambie, Yesu alipofika mahali pale, sijui nani alimwambia uangalie juu. Yesu akaangalia juu, akamwona Zakayo, akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo, leo imenipasa niingie nyumbani mwako. Zakayo akashuka juu ya mti. Aliposhuka juu ya mkuyu, akaenda akashikamana na Yesu. Nataka nikwambie, Yesu hana ubaguzi. Nataka nikwambie, Yesu hana upendeleo. Yeye ni Yesu wa matajiri, yeye ni Yesu wa masikini. Hata kama wewe ni tapeli, hata kama wewe umehujumu pesa za taifa, hata kama wewe umeiba hela ya taifa, hata kama wewe ni fisadi, Yesu hana upendeleo. Ukija kwake leo, ukimwambia Yesu, nataka unitembelee ndani ya moyo wangu, atakuja. Huyo ni mwaminifu, atakuja aondoe dhambi zako. Ngoja nikwambie, hizi ni siku za mwisho. Yesu anataka kutembelea mioyo ya watu ambao wanasema njoo Yesu ndani ya mioyo yetu. Yesu siku hizi za mwisho, Yesu anataka kutembelea watu ambao wanasema sisi ni wafupi, hatuna imani yoyote, sisi ni wafupi, tumejaa dhambi, sisi ni wafupi, hatuna haki. Hao ndio Yesu anawatafuta, hao Yesu ndio anawahitaji, hao ndio Yesu anataka kuwatembelea. Ngoja nikwambie, hizi ni siku za mwisho. Yesu anawatafuta watu ambao hawana kitu, oh, hawana neno, oh, hawajakutana na Mungu, oh, hao ndio Mungu anawatafuta. Uwe kama Zakayo mchana wa leo, uwe kama Zakayo mchana wa leo. Yesu akamwambia Zakayo, kwa kuwa umenipokea na kunikubali kwa moyo, leo imenipasa kula nyumbani mwako. Manake Yesu sasa anaingia kwa mtenda dhambi. Yesu anataka kuingia kwa Watanzania ambao wanasema sisi ni wenye dhambi. Yesu yuko mbali na sisi, Mungu yuko mbali na sisi, sisi ni wafupi. Yesu hatuoni. Yesu anawaona Watanzania, Yesu anatuona Watanzania. Naongea na watumishi wa Mungu wa Tanzania. Umesoma, hujasoma, unajiona ni mfupi, huna fedha, unajiona ni mfupi, huwezi kuhubiri ukasikiwa, unajiona ni mfupi. Nataka nikwambie Tanzania, umekuwa mfupi kama Zakayo. Panda juu ya mkuyu. Ngoja nikwambie, panda juu ya mkuyu. Yesu, come on. Yesu atakuona Tanzania. Nasema Yesu atakuona Tanzania, alafu atamwaga injili kote kote, alafu atamwaga gospel kote kote. Wachungaji wa Tanzania, watumishi wa Tanzania, sisi ni wafupi kweli, hatuna pesa kweli, tunahangaika kutafuta pesa kweli, lakini Yesu anatuona. Nasema Yesu anatuona. Huu ni wakati wa kuinuka sasa. Haleluya, haleluya. Walikuwepo wengi warefu walikuwa pamoja na Yesu, matajiri. Walikuwepo wengi warefu walikuwa wanatembea pamoja na Yesu. Yesu hakuwaona, lakini Zakayo mfupi Yesu alimuona. Tanzania, Yesu anakuona kwa jina la Yesu. Walokole wenzangu ambao tumekataliwa, ambao tunasononeka kwa sababu makanisa hayasogei, huduma hazisogei, injili haisogei mbele. Sisi ni wafupi kama Zakayo. Kitaeleweka kwa jina la Yesu. Nasema kitaeleweka kwa jina la Yesu. Hii ni miaka yetu sasa ya kutoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeriko ulikuwa ni mji wa heshima. Kwa sababu gani? Miti mingi, miti ya mbao, miti ya matunda.
Mahali pa kupumzikia. Yeriko palikuwa na sifa Bwana. Mbona Biblia haituambii kulikuwa na miji mingine, sijui Makedonia, sijui wapi? Mbona haituambii? Inatuambia mji wa Yeriko ulikuwa ni mji mzuri, ulikuwa ni mji una heshima zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu walipendeza kuishi Yeriko kwa sababu ya matunda na maji mazuri. Mungu aliupendelea Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uzuri wa Yeriko. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzuri wa Yeriko. Nataka nikwambie mpendwa, hapo ndio moyo wa ujumbe wangu wa leo. Nisikilize kwa makini. Kwa sababu ya uzuri wa mji wa Yeriko, uzuri wa mji wa Yeriko ulimfanya shetani, ondoka kwa shetani, uliwafanya Wafilisi, uliwafanya maadui, uliwafanya watu wasiotakia mema ule mji wa Yeriko kubomoa kuta wake mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu vizuri. Kwa sababu ya uzuri wa mji wa Yeriko uliwafanya watu kubomoa mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu kuna maji. Watu waliozungushia mji ule mzuri wa Yeriko, maadui wakawa wanakuja wanabomoa ule ukuta. Wakibomoa ule ukuta, wanawafukuza wenyeji katika mji ule, alafu wanakaa wao maadui, wanakaa wao katika mji ule wa Yeriko, halafu wanauzungushia ukuta, halafu maadui ndio wanaendelea kuenjoy na kunywa maji na kula vitu vilivyokuwepo ndani ya mji wa Yeriko. Yashike sana hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Biblia nayo Bwana ni mafumbo makali sana. Angalia Mathayo. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni taa ya ulimwengu. Angalia B yake hapa. Anasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. B yake anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Nini maana yake maneno hayo? Sikiliza kwa makini. Mji, amesema sisi ni nuru ya ulimwengu. Yaani wewe hapo ni nuru ya ulimwengu. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi kusitirika. Kiswahili kizuri, wewe na mimi sisi ni mji. Mimi ni mji, wewe ni mji. Haleluya. Anasema mji hauwezi kusitirika. Kama vile mji unavyokuwa juu ya mlima haufichiki, ndivyo alivyo mtu wa Mungu aliye nuru, mtu wa Mungu anayemulika, mtu wa Mungu mwenye kitu, mtu wa Mungu mwenye vipawa, mtu wa Mungu mwenye karama, mtu wa Mungu mwenye upako, mtu wa Mungu mwenye baraka, mtu wa Mungu mwenye hela za kimbinguni, mtu wa Mungu mwenye baraka za kimbinguni hawezi kufichika. Haleluya. Anafananishwa na mji ambao uko juu ya mlima, hauwezi kufichika. Kwa hiyo hapa Yeriko ni mji, wewe na mimi sisi ni mji. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele, mimi ni mji. Wapendwa, mimi na wewe sisi ni mji.
Yeremia mlango wa 2 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, Yeremia 2:21, nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema, umegeukaje sasa kuwa mzabibu mwitu? Wewe ngoja nikwambie, sisi kumbe na sisi kuna vitu vinapandwa ndani mwetu, mfano wa mizabibu, mfano wa mitende. Kuna vitu Mungu huwa anapanda ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, zamani wewe mtoto wa Mungu, wewe Mkristo, ulikuwa mtu mzuri sana, ulikuwa na wokovu mzuri sana, kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji. Nazungumza hivi, ulikuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana, kama mti uliopandwa kando kando ya mto wa maji. Ndivyo tulivyokuwa. Tulikuwa ni mji mzuri, tulikuwa ni mahali pazuri. Zamani ulikuwa ni chemichemi ya maji, tena matamu. Naongea na wewe Mkristo, zamani ulikuwa ni chemichemi tena ya maji matamu. Watu walikuwa wanakuja wanakunywa maji wewe kutoka ndani ya midomo yako. Nazungumza ya kwamba Yesu alizungumza katika Yohana mlango ule wa 7 mstari wa 38, akasema yeyote aonaye kiu aje kwangu anywe maji yaliyo hai yenye uzima, yatabubujika ndani mwake, yatatoa uzima wa milele. Ndivyo ilivyo wapendwa, zamani tulikuwa wazuri sana, tuliitwa mchungaji mzuri sana, uliitwa mtumishi mzuri sana, uliitwa mtenda kazi mzuri sana. Oh, yalikuwa ni maji mazuri, ulikuwa mtu mzuri, watu walikuwa na kunywa maji ndani mwako, watu walikuwa na burudika, walikuwa na burudika kwa maneno yalikuwa yanatoka kwenye midomo yako. Ukimwambia mtu habari za Yesu, ukimshuhudia mtu habari za Yesu, watu walikuwa wanampenda Mungu, watu walikuwa wanaokoka. Ulikuwa kama Yeriko, ulikuwa unatoa maji matamu, ulikuwa unatoa maji mazuri. Oh, lakini leo yanatoka maji machungu katika midomo yako, lakini leo yanatoka maji machungu, hakuna maji matamu tena. Unapiga mateke watu, utafikiri mnyama anapiga mateke watu. Ndani ya midomo yako hakutoki maji matamu tena, ndani ya kinywa chako hakutoki maji matamu tena. Shida gani iko hapa? Manake shetani amekuja, ameondoa ukuta wa Mungu, ameondoa mzunguko wa Mungu, ukuta wa Mungu umeondoka ndani mwako. Oh, shetani na mapepo na majini wamevunja ukuta wa Mungu. Ulikuwa unatoa vitu vitamu ndani mwako, wamevunja ule ukuta, wamejenga ukuta wa kipepo, wamejenga ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko ulijengwa na mashetani, ulijengwa na watu wachawi, ulijengwa na watu washirikina, ndio waliojenga ukuta wa Yeriko. Hao ndio wamejenga ukuta ndani ya moyo wako. Badala ya kutoa maji matamu kutoka ndani ya midomo yako, unatoa matusi. Badala ya kutoa maji matamu ya kumfaidia mumeo, unatoa mangenge mangenge, maneno machafu magumu mazito. Kwa sababu gani? Ukuta wa Mungu umebomolewa na mashetani. Ukuta wa Mungu umeng'olewa na mashetani. Shetani amejenga ukuta wa kwake, tena ukuta mkubwa. Nakwambia mchana wa leo, nataka nizungumze na Tanzania, nataka nikwambie Yesu amenituma. Hizo kuta zitabomoka, hizo kuta zitabomoka, hizo kuta zitabomoka, hizo kuta zitabomoka kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kumbuka ni wapi ulipoangukia ukatubu. Zamani ulikuwa kama kijito cha maji kinachotoa maji matamu. Unajua, ukienda kwenye kijito cha maji matamu inakuwaje? Watu watakuja kutoka mbali na jua kali, wataenda ndani ya hicho kijito, halafu wanazama, unazama ndani ya hicho kijito. Halafu mtu akizama ndani ya hicho kijito kizuri, anaogelea ndani ya kijito. Wakati anaogelea ndani ya kijito, uchovu wa mchana kutwa, shida za mchana kutwa zinaondoka ndani ya kijito. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Ulikuwa kijito ambacho watu walikuwa nakuja kwako, mtumishi wa Mungu, Zamani ilikuwa ni kijito, watu wakichoka na matatizo nyumbani kwao, wanakuja wanakwambia mchungaji, mwinjilisti, mtume na nabii, oh, nimekutana na mazito kama jua kali, yananichoma moyo, yananiumiza, naomba unisaidie. Ulikuwa unakaa chini unasikiliza, unawafariji, unawatia moyo, wanatamani walale hata pa nyumbani. Oh, ulikuwa unakaribisha watu wanalala nyumbani kwako kama kijito cha maji ambacho kinatuliza presha za watu waliochoka. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Ulikuwa unatuliza mioyo ya wagonjwa, watu wameugua kutoka nyumbani mwao, watu wamegombana katika ndoa zao, wanakuja kwako, wanakuja wanasema mtumishi wa Mungu, wanasema kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa, nyumbani nimegombana na mke wangu, likando vepepe pasa yako, majaribu yamekuwa ni makali, mtumishi wa Mungu, nimekuja kwako, naomba unisaidie, kwa sababu ulikuwa maji matamu, kwa sababu ulikuwa ni maji, kijito cha maji kinachotoa maji matamu. Oh, wanandoa waliogombana wakifika kwako, oh, ulikuwa unapatanisha, walikuwa wanakuona ni baba, walikuwa wanakuona ni mlezi wao, walikuwa ni baba ambaye unatuliza nyoyo za watu waliokata tamaa, za watu waliovunjika moyo. Siku hizi kiko wapi? Unalala nao. Siku hizi kiko wapi? Unazini nao. Siku hizi kiko wapi? Unafanya dhambi nao. Siku hizi kiko wapi? Ukuta wa Mungu umeondoka, umebaki ukuta wa shetani. Ukuta wa Yesu umeondoka, umebaki ukuta wa mapepo. Yesu anarudi Tanzania, anatafuta watumishi wa Mungu ambao wanasema ukuta wa Yesu umeondoka, sina wigo wa Yesu, sina ulinzi wa Yesu. Hao watakaojijua hivyo mchana wa leo, Yesu anataka kuvunja ukuta wa kipepo, anataka kuvunja ukuta wa kishetani, anataka kuvunja ukuta wa nguvu za giza, anataka kusimama mwenyewe, anataka atambe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Haleluya, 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 kanisa la Tanzania, haleluya, kanisa la Tanzania. Shetani akigundua umebeba jina la Bwana, shetani akigundua umebeba kitu cha Mungu, shetani akigundua una upako wa Roho Mtakatifu, shetani akigundua una karama za Roho Mtakatifu, shetani akigundua kuna huduma tano ndani mwako, shetani akigundua umepaka mafuta kama Daudi, akigundua hayo, wa kanisa la Mungu nataka tujue, Wakristo nataka tujue, shetani akigundua una kitu cha Mungu, una kipawa cha Mungu, una baraka za Mungu, una mkono wa baraka za Mungu. Akishagundua shetani mambo hayo, anaanza kuleta figisu figisu, anaanza kuleta figisu figisu ili akuondolee ukuta, akuondolee ukuta. Ninaongea na Watanzania ambao wanazungumza Kiswahili tangu asubuhi mpaka jioni. Ngoja nikwambie, natoa mfano wa kidunia huu. Oh, ukuta ni kitu gani? Ngoja nikwambie, ukimwendea mkuu wa nchi yoyote duniani, mkuu wa nchi yoyote duniani, mimi nafahamu nachoongea, naongea kitu gani. Ukimwendea mkuu wa nchi yoyote duniani, we msogelee kama umbali wa futi 5 hivi au futi 6, karibiana naye, ndio utaniambia naongea kitu gani. Mkuu wa nchi yoyote duniani anakuwa na ulinzi. Sizungumza habari za bodyguard wake, nazungumza habari za ana ukuta fulani. Mkuu yeyote wa nchi duniani ana ukuta unamzunguka namna hii, anazungukwa na wimbi fulani hivi, wingu fulani linamzunguka, anazungukwa na utisho, anazungukwa na roho ya simba, nguvu za simba yule muuaji, anazungukwa na nguvu za nyoka, anakuwa na utisho, huwezi kumzungukia.
Huo ndio naozungumza, huo ndio ukuta wa kipepo ambaye nazungumza habari zake, ya kwamba shetani akigundua na neema ya Mungu, akigundua na roho ya Mungu, oh, pole pole anaondoa ukuta wa Mungu, anakuja anazungusha ukuta wa kipepo. Oh, nataka nikwambie watu wamezungushiwa na maukuta ya kishetani, makuta ya kipepo ndiyo yanawazunguka wa Tanzania na watu wengine wote duniani, maukuta ya kishimu, maukuta ya kimzimu, kimashetani, ya kiganga na kishirikina. Hayo ndiyo yamewazunguka. Shetani amezungusha maukuta hayo ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao. Oh! Wote tulipoumbwa, nataka nikwambie, tuliumbwa kwa mfano na kwa sura za Mungu. Tulipotoka mbinguni, tulikuja na baraka zetu, tulikuja na mafanikio yetu. Pole pole Ibilisi akaja kwetu, akatuibia baraka zetu, akatuibia mafanikio yetu, akatuibia hekima yetu, akatuibia utajiri wetu, akazungusha ukuta wake, akazungusha ukuta wake mbaya, amezungusha ukuta wake mbaya kwako, amezungusha ukuta mbaya wa kichawi, wa kishirikina, wa mapepo ya utambuzi, amezungusha ukuta mbaya kwako, ukuta wa zinaa, ukuta wa usherati, ukuta wa ulevi, amezungusha ukuta kwako, ukuta mbovu. Ung'oke using'oke kwa jina la Bwana. Ung'oke using'oke kwa jina la Bwana. Ung'oke using'oke kwa jina la Bwana. Ndiyo maana Yeriko ulibomolewa mara kwa mara, na wewe shetani amebomoa mara kwa mara ukuta wa Mungu akauweka pembeni, halafu akasimama yeye sasa kama yeye kutumiliki, na wengi tunamilikiwa na ukuta wa mashetani. Nimetuma leo kubomoa hizo kuta kwa jina la Bwana. Watumishi wa Mungu, nataka nikwambie, wote tulipokea mkate mmoja. Yesu alitumegea mkate mmoja. Katika mkate mmoja, kila mmoja alichukua kipande cha kwake, kila mmoja alichukua kipande cha kwake. Petro aliondoka na kipande cha kwake kama mtume aliyesimamia kanisa. Oh, Andrea aliondoka na kipande cha kwake, kaenda kupiga gospel. Na mimi nimepokea kipande cha kwangu, kipande cha mkate Yesu alichonipa ni kuvunja kuta ambazo zimesimamishwa na mashetani na majini, kubomoa kuta zilizoinuka. Mchana wa leo ninalotangaza kutoka mbinguni, kila ukuta uliosimamishwa na mapepo, uwe ni ukuta wa kimagharibi, uwe ni ukuta wa kichina, uwe ni ukuta kutoka Nigeria, uwe ni ukuta kutoka Tanga, huo ukuta uliojengwa na mashetani, ninayo mamlaka. Tazama, ninayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kukuzuru wewe wala kunizuru mimi. Tuko tayari kuta ziangushwe. Wangapi wanasema leo, mchungaji, nimeuona ukuta kwangu, nataka ukuta ubomoke, nataka ukuta ubomoke. Wangapi wanasema leo kuta zibomoke ndani ya mioyo yao? Thamani ya vitu vilivyokuwepo ndani ya Yeriko ndiyo iliyosababisha mashetani kujenga ukuta mkubwa mpana. Walijenga ukuta mpana Yeriko ili Waisraeli wana wa Mungu wasiingie Yeriko kwenda kunywa maji, kwenda kula matunda. Mapepo yalijenga ukuta mkubwa, magari mawili yalipishana juu yake, pembeni yake wanadamu walikuwa wanapita. Nataka nikwambie mpendwa, jinsi Mungu alivyoweka vitu ndani ya mtumishi wake, ndani ya mtumishi wake, jinsi Mungu alivyoweka karama zake ndani ya mtumishi wake, jinsi Mungu, kiwango ambacho Mungu anaweka upako, anointing ndani ya mtu, ndicho kinamfanya Mungu aweke na ukuta juu ya huyo mtu. Nasema hivi, unapenda nikwambie mpendwa? Unapenda nikwambie mpendwa?
Zekaria mlango ule wa 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi. Zekaria mlango wa 2 mstari wa 5, kwa maana mimi asema Bwana. Nataka kanisa tuseme wote, kwa maana mimi asema Bwana,
Kwa maana mimi asema Bwana,
nitakuwa ukuta wa moto.
Nitakuwa ukuta wa moto,
Sauti haitoshi, nitakuwa ukuta wa moto
nitakuwa ukuta wa moto
kukuzunguka pande zote,
kukuzunguka pande zote,
kukuzunguka pande zote.
kukuzunguka pande zote.
Unaona, ikiwa Mungu amekupaka mafuta kuimba kwaya, huyo mwimbaji super, ngoja nikwambie, anakuzungushia ukuta wa moto. Piga makofi kwa Bwana. Ikiwa Mungu ameweka huduma ndani mwako, huduma ya kuwafungua watu, huduma ya kuwaponya watu, huduma ya kuwapumzisha watu, huduma ya kuwafanya watu wamuone Mungu ni mzuri. Oh, kama ndani mwako wewe una huduma kubwa, na Mungu vivyo hivyo anajenga ukuta mkubwa, tena ukuta wa moto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeremia 1:18 anasema na nguzo zake zinakuwa za shaba. Haleluya. Nguzo zake zinakuwa za shaba, ukuta wake unakuwa wa moto. Ndivyo inavyokuwa. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu uliyepakwa mafuta mazito na Mungu, upako wako unamfanya Mungu aweke ukuta mzito kwako. Anajenga ukuta mkubwa tena wa chuma. Mwinjilisti anajengewa ukuta wa chuma. Kama ni mtumishi wa Mungu wa viwango vya juu, shetani anakuangalia kwa jicho baya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, shetani anamwambia Mungu, Mungu, kwa sababu mmemzingira Ayubu kwa ukigo wako. Unasikia maneno hayo? Umemzingira Ayubu kwa ukigo wako. Ayubu alizingirwa na ukuta wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu mlango wa Mwanzo 15 mstari wa 10 wa kwanza, Biblia inaniambia kwamba Ibrahimu, Mungu akamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako na ngao yako na kikao chako. Walokole, nataka niwaambie, Bwana ni ngao yetu na kikao chetu. Maanake anatukingia mishale kutoka kwa mwovu, ina panchi, inatoka nje. Oh, Bwana ni ukuta wetu. Shetani akirusha makombora yanapigwa nje. Wewe ukiwa tayari tu, nataka tupime makombora hayo, yavunje madhabahu, yavunje kuta za shetani. Uko tayari zivunje kuta hizo? Samsoni alizingirwa na ukuta wa Mungu. Shetani aliutafuta kwa udi na kwa uvumba ili ajenge ukuta wake. Alijitahidi sana shetani, alitumia mbinu nyingi. Oh, Samsoni alianguka kwenye mapaja ya Delila. Alianguka kwenye mapaja ya Delila, nguvu za Samsoni ziliisha. Ukuta wa Mungu ulibomoka kwa sababu ya Samsoni kufanya zinaa. Hiyo ndiyo dhambi. Dhambi ndiyo chanzo cha kumfanya shetani abomoe ukuta wa Mungu na kujenga ukuta wa kwake. Kumbuka ni wapi ulipoangukia mpendwa, naongea na wewe nisikiliza. Kumbuka ni wapi ulipoangukia, kwenye kiburi, kwenye dharau, kwenye tamaa ya fedha, kwenye tamaa ya zinaa. Wapi ulipoangukia? Katubu dhambi. Mungu ni wa rehema. Samsoni alitubu dhambi ya uzinzi na uasherati wake, Mungu alimsamehe. Kumbuka ni wapi ulikofanya dhambi. Yesu anataka ajenge ukuta wake juu yako, ajenge ukuta wake ndani ya moyo wako, ajenge ukuta wake ndani ya huduma yako, anataka ajenge ukuta wake kwenye biashara yako, anataka ajenge ukuta wake kwenye kampuni yako, anataka ajenge ukuta. Yesu anataka ajenge ukuta, anakuja, anataka matajiri nao walijue jina lake. Yo. Yesu anataka leo ajenge ukuta kwako, ukuta uliobomoka anataka kujenga leo. Tuko tayari ukuta mjengwe. Ungama dhambi zako, ungama dhambi zako. Kumbuka ni wapi ulipoangukia wewe, katubu. Yesu anataka afanye kazi na wewe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, nataka tuweke mikono juu, tuombe toba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya wachungaji na watenda kazi, kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Mwambie Mungu, tunaomba tusamehe. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa niaba ya Watanzania, watoto wako, watumwa wako, kanisa lako, tunaomba toba kwa sababu tumetamani. Biblia inasema usitamani mke wa jirani yako, gari la jirani yako, nyumba ya jirani lako, huduma ya jirani yako. Sisi tumetamani Bwana, tunaomba tusamehe leo. Tumeijua dhambi yetu, tusamehe Bwana. Tamaa inatusumbua, tamaa ya zinaa, uzinzi na uasherati. Baba, tumekosa mbele zako, mbele ya madhabahu yako. Siku hii ya leo umetuonya, umetukaripia. Tusamehe e Bwana, tusamehe e Bwana. Tunajuta dhambi yetu, tunakosa kwa niaba ya Tanzania, hatutarudia tena. Yesu, Yesu, umesema katika neno lako, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tumekubali Bwana, tumetii neno lako, tusamehe leo, turudishie Bwana, turudishie Bwana ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto, nguzo za shaba. Yesu, piga kelele Yesu, ukuta wa baraka umekuja kwangu, piga kelele Yesu, ukuta wa huduma umevunjwa kwangu. Yesu, ukuta wa ndoa nzuri umevunjwa kwangu, wa biashara nzuri umevunjwa kwangu, wa karama, wa vipawa, wa huduma umevunjwa kwangu. Yesu, leo kama Israeli ulivyowasaidia ukapomosha ukuta wa Yeriko, wakaingia wakateka fedha na dhahabu, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Na sisi leo Tanzania tunataka uchumi ulioimarika, tunataka neno, tunataka neema, tunataka neno, neno la kweli, neno la uzima. Yesu, leo vunja madhabahu, madhabahu za Baali, vunja madhabahu, vunja kuta, kuta za mashetani, kuta za mpinga Kristo, kuta za nabii wa uongo Dar es Salaam, vunja ukuta, vunja ukuta Dar es